Naam, kwingineko ni kwamba sekta ya elimu nchini inatikisika huku muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET ukionya vikali serikali kutoa fedha za ufadhili ama shule zifungwe katikati ya muhula. Serikali inalaumiwa kwa kuchelewesha fedha za ufadhili wa kusudi ikidai kwamba inafanyia uchunguzi shule hewa. Wakati huo pia muhula mpya umeanza bila senti na mamilioni ya wanafunzi wakiachwa gizani.
Muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET umetoa onyo kali kwa serikali kuwa iwapo fedha za ufadhili hazitatolewa mara moja, shule zote nchini zitafungwa kufikia katikati wa muhula, likionya kuwa bila hatua za dharura taasisi za elimu zitakwama na masomo kusimama na mamilioni ya wanafunzi kuathirika pakubwa.
If there is no money by midterm, then we shall be asking the principals to close the schools because the schools are likely to be ungovernable.
Wanasisitiza serikali irejeshe mgao kamili wa shilingi 22,000 kwa kila mwanafunzi, wakikataa kiwango kilichopunguzwa cha shilingi 16,000 kinachotolewa kwa sasa.
Pia waweze kurudisha hiyo capitation kwa 22,200 vile ilivyokuwa recommended na Mwiria Commission.
Imefichuka pia kwamba serikali inacheleweshwa kwa makusudi kutolewa kwa fedha za ufadhili, ikidai inalenga kubaini shule hewa. Hata hivyo, kizuizi hiki kimeacha mashule bila chochote, huku mzigo mzima ukibebwa na wazazi pamoja na wanafunzi. Hata hivyo, hatua hiyo inazua maswali magumu kuhusu muda wake. Zingatiwa kuwa serikali tayari inafuata kalenda ya shule iliyo wazi. Muhula uliopita, shule zingine zilifungwa kabla ya wakati uliopangwa na wanafunzi walikaa nyumbani kwa karibu wiki tatu. Basi kwa nini mamlaka zilisubiri hadi muhula mpya kuanza ndipo waanze mchakato huu? Na sasa muhula mpya umeanza bila hata senti moja ya fedha za ufadhili, hali inayochochea hasira na kuibua maswali mazito. Kwa nini serikali inachezea mustakabali wa wanafunzi ikiziacha shule zikikwama na wanafunzi wakisalia gizani bila uhakika wa kesho? Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Naye Rais William Ruto amekariri kwamba yeyote atakayepatikana na hatia ya ufisadi katika mpango